Katikati ya uwanja refa akaweka penalty na ikakubalika. Ndio Yanga. Yanga ndio timu pekee ambayo ina uhakika kenda uwanjani inashinda mchezo. Yanga ndio timu pekee ambayo ina uhakika kenda uwanjani kwamba lazima ishinde. Ni Yanga kwa sababu inajua mazingira ambayo imetengeneza nje ya uwanja. Unaelewa vizuri? Haisemi kwamba tunakwenda kupambana, inasema tunashinda. Ndio Yanga kwa sababu wanajua. Yanga ndio timu pekee ambayo haijiamini, huenda uwanjani mpaka ilainishe. Hata kutoa timu Lipuli FC mpaka ilainishe kwa refa Yanga. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo kiwango cha Yanga kimeshuka sababu hata saizi mpaka dakika hii mafuadi zao hawana magoli.
Baleke na goli moja.
At least Bareke ambao juzi kafunga goli la offside ambalo sio goli, pia refari kambeba. Kwa hiyo asingebebwa na refari juzi, asingepata hata ile goli moja. Hiyo ndio Yanga. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo Yanga saizi inatia aibu kule nchi. Kuna group moja kusomea hapa. Kuna group moja inaitwa Yanga the. Uliona zile chatting za group? Mimi DR.MO mzee wa Cuba niligusa, nilipata hiyo chatting nikatumiwa ya WhatsApp ambayo kuna group moja la Yanga wana discuss wao wenyewe wameshajua group lao, waishajua nini? Waishajua timu yao ni mbovu. Ngoja nikusomea hapa. Kuna group moja inaitwa Yanga the Great. Unaelewa? Ambao pia kuna Mrs. Diarra huko yumo. Kuna jamaa mmoja anaitwa Mr. Kamwe yumo. Walikuwa na chat kwenye hiyo group la WhatsApp kwamba tuache ushabiki. Saa hizi Yanga yetu mimi naona ni mbovu. Wao wenyewe. Tena mwingine anasema, ana comment tena, mimi nakuunga mkono maana mpaka tubebebwe tuna marefari. Watu wa Yanga wa. Haya, mwingine ka comment kabisa kaka. Yaani wao mwenyewe wameshaona kuona timu yao ni saizi ni mbovu. Yaani haipati matokeo mpaka ibebwe. Kama juzi wamejazana watu kibao kutoka Dar es Salaam, mashabiki wa Yanga wameenda Arusha, waitegemea watapiga bao 5, bao 4, matokeo bao kamoja kenye ka offside. Nzuri. Kwa hiyo Yanga imeflop kiwango. Na Yanga iweze hii Yanga unayoiona imeflop kiwango, mtaipima mizania kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa sababu Yanga imejuliwa kubebwa kule barani Afrika. Wanaweza wakawapata marefali hapa kwa sababu wao ndio wanawapokea. Ila marefali wa away ni ngumu kuwapata. Na sikufichi. Na saizi CAF wako macho sana. They are watching kile ambacho kinaendelea. Wanaweza kupata matokeo hapa nyumbani, lakini ugenini wakaathirika vibaya Yanga Afrika. Mtawaona kwa sababu kule juu hubebwi. Sasa fikiria, timu inaipo imesajili wachezaji wazuri wakubwa, mishahara mikubwa, wanakula vizuri, wanalala pazuri. Alafu timu hiyo tajiri wanahangaika kutafutia matokeo ishinde. Utafute njia za Tandale huku kwa tumbo, si wapi wapi, upite pite huku ndio upate matokeo. Kuna haja gani ya kuendesha hiyo timu? Si unaendesha kiasara. Na maana Yanga unacheza timu ya Yanga, huvuji jasho kwa sababu unajua ukiwa ni striker ubingwa utachukua tu kwa sababu timu inakubeba. Unaona vizuri? Yaani Yanga hata upewe wewe pale Gamondi afukuzwe unapata matokeo. Yaani wewe ali mzuri wewe ukipewa Yanga sasa hivi bwana unakwenda kucheza na Singida Black Stars. Wewe ndio kwa benchi kocha pale. Wewe unashinda hiyo mechi. Kuna vizuri. Yaani wewe unaona saizi wewe mwandishi wa habari. Ukapewa na Yanga hii hapa. Nakwambia unashinda kwa sababu wao wanatengeneza mpango nyuma ya uwanja. Yaani pale kocha ni motion. Zile pale hakuna kitu. Mipango ishatengenezwa kupata ushindi. Unaelewa vizuri? Ndio Yanga. Kwa hiyo hivyo unailemaza. Ni sana mtoto ambaye ni mtu anayesoma unasoma shule au chuo. Wewe kila mtihani unaingia na mabomu. Unaelewa vizuri? Nadhani mabomu unajua. Kila mtihani unaingia mabomu. Max zikitoka na 90 na 80 na 100, unawacheka wanaopata max 60 na 50, wanatumia akili zao. Mwisho wa siku preparation inakuja mtihani wa taifa, wewe unaferi. Wale wakapata max 40 kwa 50, kwa 100, 60 kwa 100, 70 kwa 100, wanafaulu kwa kiwango kikubwa. Watu wanakuuliza, kaka wewe si unaongoza darasa unakuwa namba 1, kwa nini unaferi? Kumbe kwa watu watumia mabomu unaangalizia, yani una marking scheme. Pepa la biology wewe marking scheme yako iko chini ya mtihani. Wewe kazi yako kuangalizia tu pia. Bora 80 kwa 100.
Utakuwa Maibra.
Kumbe kilaza kazi yako kuangalizia majibu. Ndo Yanga. Kwa hiyo wanalemazwa. Kwa watakapotaka timu ligi ngumu kama African Football League ambao marefali wamesimama hivi. Hawacheki na kima, wamesimama hivi. Anapata tabu. Wakuta ligi ya bingwa barani Afrika, unakuta timu zimesimama hivi. Refa amesimama hivi. Huna pa kwenda kumpelekea rushwa. Watapata wakati mgumu sana.
Dr. Pacome Aucho, mikataba imekwisha, lakini Aucho akasema anawasikiza viongozi wa Yanga na ameshangazwa na watu kusema kwamba yeye anaondoka Yanga, isipokuwa watu wamekiri kwamba mkataba wake na Young Africans umekwisha. Kaulizwa vipi utaongezwa, akasema inshallah, akiwa airport pale. Lakini Pacome ndo story pia hivyo kwamba mkataba wake umeisha, lakini hakuna story yoyote inayomhusu Pacome kwamba amefunguka, mkataba umekwisha, ama anabaki Yanga au anaondoka. Bado story hizo Pacome mwenyewe hajaziweka hadharani.
Pacome anaondoka Yanga. Hiyo confirmed, anaondoka. Mimi si ndio mzee za Cuba.
Pacome anaondoka Yanga, lakini pia Khalid Aucho anaondoka Yanga. Khalid Aucho kuna ofa anaisubiria ya Saudi Arabia, lakini pia Vipers pia nayo wameonyesha kumhitaji, lakini pia Gor Mahia nao pia wameonyesha kumhitaji Khalid Aucho. Kwa hiyo ataangalia, lakini kwa nilivyoenda go deep kwenye kamera zangu za nyuma za Cuba, kuna sources zangu za ukweli zinaniambia wao wanachosikiliza ni ile ofa Saudi Arabia, ligi daraja ya pili ambalo alishia kwenda kucheza Simon Msuva, Happy God Msuva, ndio ofa ambayo ni nzuri. Kwa kama itatiki hawezi kusalia Yanga, na ameshasema it is enough yeye na Yanga Africa, na hakuna nafasi ya kuongeza mkataba, na amewaambia anaondoka. Kwa hiyo alichokizungumza yeye ni kujikosha ili kuondoa tension kwa mashabiki wa klabu ya Yanga ambao wanaelekea, ambao wako bado kwenye mbio za resi ya ubingwa. Unajua hakutaka kuwatoa mchezoni. Kwa hiyo kama mchezaji lazima azungumze vile, unajua hawezi kuzungumza naondoka naondoka, atatengeneza tension kubwa sana, atajitengenezea mazingira magumu, bado yuko kazini, unajua. Lakini za Cuba anaondoka, it's over yeye na Yanga African, na msimu huu ndo msimu wa mwisho kwake. Kwa hiyo ndo nayo. Lakini Pacome mpaka dakika hii yeye ametaka dola elfu ngapi? Dola 20,000 mshahara, dola 18,000 ambao ukipiga hesabu kama ni 45 kwa mwezi mmoja, na signing fee ya dola 200,000 ndo ameitaka kwa Young African ili aendelee kusalia. Na za Cuba zinasema katika hela ambayo ametaka Yanga wameona ni hela kubwa ambayo hawawezi kumpatia. Kwa hiyo wao wamemwekea ofa ya dola 10,000, dola 8,000 ambayo ni milioni 20. Amewekewa pia na signing fee ya dola 100,000 ambayo yeye ameikataa. Amesema yeye kwa sasa hivi kiwango chake sio hicho, yeye ni mchezaji mkubwa Afrika na ana uwezo wa kupata hela zaidi ya hiyo, kwa hiyo it's over, anaondoka. Kwa hiyo na amewaambia kwa muktadha huo, kama itafika dirisha dogo hajaweka hiyo hela, yeye ana sign out kwa kuitumikia Young African, wamuuze tu dirisha dogo hilo aweze kuondoka zake kwingine. Lakini pia za Cuba zinasema kituo kinachofuata ni Msimbazi na Kariakoo pale.
Kwamba Pacome anaenda Simba.
Sasa akitoka Yanga anakwenda Simba, rafiki anakwenda wapi? Na yeye ameshasema Tanzania ni nchi tamu. So na jana kuna video nitashare baadaye kuna Instagram hapo Dr. Mohamed Hamis naonyesha Pacome yuko zake kwa mantilia na kula zake ubwabwa.
Kwani pale kwa mantilie
Sasa nafikiri pale wapi? Pale kwa mantilie.
wachumba wazuri vile
Oh, ni mashanginga wachupa washangingi bana. Mashangazi bana kaka, tafadhali bana. Yale mashangazi tafadhali bana. Pale kwa mantilie, kama upajui sema nikupeleke kaka nao kale. Pale kwa mantilie yupo. Kwa hiyo Tanzania ni nchi fulani ambayo ukija hutaki kuondoka. Ndio maana Bareka aliondoka akarudi. Fiston mwenyewe yuko Misri, anacheza Pyramid, familia yake iko Mbezi Beach pale. Tanzania ni nchi tamu. Nchi tamu. Nchi tamu, nchi tamu sana ambayo ali mzuri hawezi kukupa chakula lakini umbea atakupa. Ndio nchi Tanzania. Yaani wewe umbea utapewa bure, sio msosi. Ndio bongo la bongo. Ni nchi huru, ni nchi tamu. Mama Samia unamuona jinsi anavyoendelea kulisongeza jahazi, miradi ya maendeleo mingi inaendelea kupigwa, anaupiga mwingi. Unaona vizuri? Anasimamia serikali vizuri na sisi wananchi tunapata hela, riziki zinakuja. Ndio serikali yetu. Yaani huku Tanzania unaweza kukata usiulizwe kabila gani, usiulizwe wapi, usiulizwe unatoka wapi. Yaani unakaa zako unaishishi tu. Ndio nchi, lakini nchi za wenzetu unatembea pasipoti mfukoni. Ukikutwa na askari, kama huna pasipoti ndio imeisha hiyo. Unaona vizuri?
hivi alienda Oman muda wote ana passport.
Ndio inavyokuwa, muulize atakwambia. Ndio nchi za watu. Mimi sitakwenda kwendaga sana. Yaani unatembea muda wote pasipoti kwa sababu kikimweka lazima una pasipoti ya kuonesha kwamba mimi hapa mimi sio raia wenu wala mimi ni mgeni tu. Unaona vizuri?
Viso mwenyewe.
Lakini nchi walikuja kina Emmanuel Okwi hapa. Wakawa wanakaa hapa Kariakoo wanatembea fresh tu kama Watanzania. Amistambo alikuja akakaa, tukawa tunaishi naye Sinza pale, Mistambo na mademo anachukua Sinza pale na nini, wanawake wazuri. Akataka kuomba paka uraia. Alikuja Bernard Morrison hapa akaomba uraia kuishi Tanzania. Hii nchi tamu kaka. Yaani nchi tamu, hii nchi kuna hela. Ni zaidi ya Marekani kaka. Unaona vizuri? Hii, kwa sababu ina uhuru mzuri, huingilii mambo yako, huulizwi ni kabila gani, huulizwi wewe ni nani. Unaona vizuri? Ndio uzuri wa hii Tanzania ambayo tumerisishwa na Mwalimu Nyerere, baba wetu wa taifa, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Kwa hiyo kimsingi hao unaona kina Pacome hawaondoki. Tanzania ndio nchi pekee ambaye dada zetu hawa wanashobokea mastaa, wakati mwingine wanakuwa nao bure, hata 100 hawapewi, lakini kwa sababu ni star. Ila wewe ukienda wewe na 500,000 nakataa. Unaona, ndio Tanzania. Kwa hiyo sasa ni nchi ambayo kimsingi inapenda soka, ni nchi ambayo inakuwa vizuri na population growth imekuwa ni kubwa, watu milioni 61. Kwa hiyo hata wenzetu wanapokuja nje wanakuja hapa. Alafu Tanzania ni nchi ambayo ina vyombo vya habari, nyinyi waandishi wa habari mnawapaisha sana hawa mastaa. Na alikuwa anamjua Pacome. Afrika ilikuwa inamjua Pacome. Alipokuja Tanzania vyombo vya habari mmpaisha Pacome, Afrika inamjua. Fiston Kalala naye alikuwa anamjua.
Kaja hapa Tanzania, ametoka kwao shambani shambani huko Kongo, kaja hapa mjini, hata account ya Instagram alikuwa ana uongo. Kaja hapa lakini leo ana milioni followers Instagram. Leo ni maarufu Afrika nzima kwa sababu gani? Ya Bongo. Bongo ni nchi pekee ambayo tunapenda kusifia vitu, kuvipa.